Wanaojua dini wengi na wajinga nao wa mipira nao wengi. Mnasemaje Zanzibar hali ipoje? Hebu niambieni, maana Zanzibar kuna baadhi ya watu wana mtazamo kwamba bara hawana dini. Kuna mtu mmoja nimemsikia leo anasema bora mlevi wa Pemba kuliko shekhe wa bara. Yaani kalegea kweli kweli. Yaani watu wanasema yani bora mlevi wa Pemba na daraja kuliko shekhe wa bara. Ndio mnavyotulinganisha hivi. Haya, lakini Allah anaona. Malizeni tu. Bora teja la Zanzibar kuliko shekhe la bara. Kweli. Ambayo huwa tunaiomba mara kwa mara, ihdina siratal. Zipo njia nyingi watu wanaishi zimepinda. Njia iliyonyooka ni la ilaha illa Allah. Bas. Kwa taarifa hiyo, Allah anataka hivi viungo vitatu vitusaidie turejeshe shukrani. Allah anajua kuna watu viungo vitatu wanarejesha ukafiri, ila sisi kama kweli tunajitambua, basi tuvitendee haki viungo vingapi mabwana? Tumrejeshe Mwenyezi Mungu nini? Shukrani. Kiungo cha kwanza Allah anakitaja sikio. Sikio ni kiungo muhimu mno, kinakuunganisha Muislamu na Mola wako. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, mcheni Mola wenu kwa nguvu zenu zote kadri mwezavyo. Lakini ili muweze kufikia kiwango cha kumcha Allah, cha kwanza Allah anasema nini? Wasma'u, litendeni haki sikio. Wakati wenzenu wameangamiza masikio, hawana hisia na maneno ya Allah. Tupo zama za hatari, zama hizi mtu yuko tayari kuswali lakini hana utayari wa kusikiliza maneno ya nani? Ndio hizi zama hizi, kila mtu ana elimu ya dini. Yaani kila mtu mwalimu, wanafunzi hamna. Zama hizi watu wako tayari kuswali wakiwa ndani ya somo, ndani ya Ramadhani wakajaa misikitini, lakini baada ya Ramadhani wakiwa wameshiba misikitini hawaonekani. Inna lillahi. Enyi marehemu watarajiwa, hebu tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe masikio. Dua inasoma hivi: Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una fayattabi'una ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allah asema, hebu tumuombe, ni wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu tujalie tuwe ni wenye kusikia miongoni mwa mambo mengi yanayosemwa, tukachukua yaliyokuwa mazuri. Hao Allah anaahidi ndio tutakaoongoza, na hao watakaotumia masikio kusikia maneno yangu, hao watarajie nini? Hao wenye hisia ya kutenga muda wa kusikia maneno yangu, hao ahadi yangu kwao, hao naahidi kuwaongoza, na hao ndio watakaoongoka. Allah tuunganishe jamani. Tunaishi katika zama ambazo watu wengi masikio yamekufa. Kwa nini sikio? Sikio ni kiungo muhimu. Huwezi kwenda kumtia Allah, kwanza lazima wasma'u. Imeanza kusikia ndio inakuja nini? Toa. Huwezi kumtia Allah kama hujamsikia. Sasa Allah kwa ukarimu ametutoa katika matumbo ya mama zetu akatubandika masikio, na ndio maana mtoto akizaliwa katika kiungo kinachotangulia kukomaa ni nini? Ni sikio. Na huwa aliachwi, linabandikwa adhana pale pale kuonesha kwamba maisha yako huko ni la ilaha illa Allah. Ndugu waumini, naomba sana masikio haya, si kila mwenye masikio anasikia, na si kila mwenye macho anafanya nini? Na sio kila mwenye mdomo anafanya nini? Anazungumza, na sio kila mwenye moyo yuko hai. Mathalu alladhina yadhkuru rabba walladhina la yadhkuruna rabba kamathali hayy wal mayyit. Mtume anasema mfano wa watu wenye kumtaja Allah, mfano wa watu wenye hisia na maneno ya Allah na utajo wa Allah ni sawa Na wale waliokuwa hai na wafu. Yaani ukiwa hai, ukiwa na hisia maneno ya Allah, mdomo wako unamtaja Allah, mdomo wako utajitaji mambo ya mipira, upumbavu wa mipira. Wewe unamtaja Allah kila eneo. Allah anatakiwa atajwe sana, ndio usalama wetu. Ukila chakula, ukianza chakula lazima umtaje nani? Au mnasemaje? Hata ukiingia chooni lazima umtaje nani? Ukitoka chooni lazima umtaje nani? Ukikutana na mke kwenye kuunga kifurushi lazima umtaje nani? Yaani ni kumtaja Allah yani mkono kwa mkono mpaka wapi? Yaani ni Allah tu, sio Mayele, chama, domo kali na matege. Ndugu waumini, sikio ni kiungo muhimu. Sikio ni katika mirija minne imeunganishwa na moyo. Sikio katika mirija mingapi? Mirija hii yote inapeleka mawasiliano kwenye moyo. Angalia kiungo cha kwanza, mrija sikio. Unachokisikia sana kwenye masikio yako ndicho kinachokwenda kwenye nini? Kwenye moyo. Ukipenda sana kusikia mipira, hiyo mipira itaenda kwenye nini? Kwenye moyo. Ukiupa nafasi mpira ukaupenda sana, si ajabu ukaingia msikitini lakini huna dini. Kwa sababu gani? Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mambo matatu mtu akiwa nayo, huyo ndio atarajie kupata utamu wa nini? Wa imani, ladha. Kumbe kila kitu kina ladha, vyakula vina ladha yake, kila kitu. Na hivi viungo vina test ladha. Kuna ladha inatestiwa kupitia nini jamani? Kuna ladha inatestiwa kupitia nini? Ulimi, si ndivyo hivyo? Kuna ladha inatestiwa kupitia nini? Pua, si milango ya fahamu hiyo? Ladha. Hata ngozi nayo ina test ladha. Hivyo viungo vina test ladha. Sasa ladha gani unaipeleka moyoni? Peleka ladha ya imani. Mtume anasema jambo la kwanza ili mpate utamu wa imani, kwanza ladha ya Allah na mtume iwe juu kuliko chochote. Hivi nyie, ladha ya Mungu ikiwa juu kuliko chochote na mtume, Muislamu unaweza kuacha swala ya faradhi kwa sababu ya mpira? Unaweza? Unaweza kukimbia kikao cha dini, kikao ambacho kimeahidiwa kinafunikwa na mbawa za nani? Za malaika. Unakimbia kikao, unakimbilia mpira. Wewe una akili? Wewe bado imani huna. Yaani ukijiona una uwezo kuchukua sheria mikononi, kinakupita kipindi cha swala ya faradhi kwa sababu ya mpira, wewe bado imani yako inayumba. Yaani wewe inayumba. Bado rudi tena maabara. Ukijiona anacheza Yanga Simba, unakimbia darasani, anatangazwa Allah na mtume wake, watarakuka qaima qul ma inda Allah khairun min al-laghwi wa min at-tijara. Maneno yote hayasikiki. Yaani kutulia kwenye darasa ukamsikia Allah ni bora kuliko laghawi. Moja laghawi ni mpira. Leo watu wanapata ujasiri, wanaacha mawaidha, wanakimbilia mipira. Unyonge gani umetukuta umma huu? Eti maneno ya Allah yanakosa watu wa kuyasikia, alafu miongoni mwao mwa hawa wanaoswali, hawa wanaoswali miongoni mwao ndio mashabiki wa mipira. Balaa limeingia, hawajabaki vijana mpaka wazee. Kuna baadhi ya wazee nao wanapenda mipira, mzee nao anapenda mipira, na unatangaza mjanja, sisi ndo Yanga wenyewe, ndo Yanga damu. Meno wenyewe huna kenge wewe. Badala ya kutubia kwa Allah unajibibisha mizigo haikuhusu, ndio wenyewe si yeye. Na mwaka tutashinda lazima tutachukua. Chukua. Unamwangalia mtu meno hana. Bahati mbaya kwenye miji baadhi ya misikiti mpaka maimamu nao, baadhi ya maimamu wapo maimamu nao wanapenda nini? Baba ipo haipo hii? Huko nyinyi najua hamna, ila sehemu nyingine. Baba kachomoa haipo. Takbir. Mnatuchanganya maimamu. Hivi kweli nyinyi mtume angependa ujinga wa makafiri dini tungeipata si? Mtume halali anawaza umma, leo maimamu anawaza mipira. Inna lillahi. Imefika wapi dini leo? Kiungo cha kwanza sikio. Sasa acha sikio lako lipeleke maneno mazuri, usipeleke takataka. Na siku ya kiyama katika majuto atakayojuta mwanadamu, Wakati watakapokuwa wanapelekwa motoni, watasema lau kunna nasma'u au naqil ma kunna fi ashabi, lau ningesikia. Walikuwa wanakuja wahadhiri, tulipotangaziwa kuna mwadhiri, tukapangusa au tukaondoka zetu. Kinachosema upumbavu tu. Aliondoka kenda wapi? Kenda kukaa tu kijiweni na piga story. Zama hizo. Haya, chezeni dini tu. Lakini siku ya kiyama Allah anasema kwenye Qur'ani, tumuombe Allah atupe masikio ya kusikia maneno yake. Maana unaweza kuwa na masikio sumu mbukumun ummi mfahum la. Kuna watu viziwi, vipofu, mabubu au hawatarejea. Msije mkafika mara mkabakia na Uislamu wa kuvaa kanzu na wakuja kuswali kama mazoezi, lakini dini kwenye moyo ndio zama hizi. Zama hizi watu wengi wana dini ya kanzu, ndevu, juba, lakini dini kwenye moyo hawana. Na ndio maana miongoni mwao hawaoni tabu kuacha swala ya faradhi kwenda kwenye mpira. Mnasemaje, kweli uongo? Hajaacha dini Muhammad ya mavazi, Muhammad kaacha dini ya nini? Ya kwenye moyo. Ila alladhina amanu wa amilu, hiyo ndio dini aliyoacha Muhammad. Hii dini ipo. Sasa chezeni tu. Siku hiyo alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu bima kanu. Siku hiyo Allah ataufunga mdomo utulie, ataacha viungo vingine vikutolea ushahidi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Mwanadamu atajuta, mtu muovu aliyechezea muda wake kushabikia mipira, aliyehifadhi matimu ya mpira, kifua chake hakuna Qur'ani kama nyumba gofu. Ewe unayeacha swala kwa sababu ya season utajuta. Ewe unayeteketeza mdomo kuongea mipira, Allah hana nafasi mdomoni mwako, utajuta siku ngozi yako itakapokutolea ushahidi. Atasema mtu muovu, lima shahidtum alaina, vipi leo ngozi unanitolea ushahidi? Ngozi itasema leo yule mwenye uwezo wa kukiamrisha kitu kiseme, mwenye uwezo aliyomwamrisha sisimizi aweze kupaza sauti yake kwa Nabii Suleimani, ndio huyo huyo ametupa fursa tuseme, na leo tutakusemea. Hebu yasikie maneno haya alafu ujione kama una ujasiri wa kuchezea dini. Yasikie tu. Tumuombe Allah atupe masikio mabwana. Taarifa kutoka katika makabrasha ya kiilmu. Mwanadamu atajuta. Mwana yule aliyokumba mara ya kwanza na alikuleta duniani kwa lengo wa ilaihi, na kwake utafanya nini? Sasa wewe cheza leo ngozi tunakutolea ushahidi. Tushajiandaa kwenda kutolea ushahidi na ngozi. Sikio ni mlango wa fahamu, unapeleka taarifa kwenye moyo. Sasa wewe peleka takataka ama peleka virutubisho. Mdomo, haya macho ni mlango wa fahamu. Unachokitazama sana machoni ndo kinaenda wapi jamani? Moyoni. Ukipenda kuangalia sana mipira, basi utakuwa mtumwa wa mipira. Macho, masikio vinashirikiana vyote. Mirija yote inapeleka takataka kwenye moyo. Qur'ani inakuambia kila wakati, Allah watu wanawapenda, illa man ata Allah biqalbin, ni wale watakaorudi salama na moyo safi. Wewe chafua moyo sasa. Uchafue moyo wako kupeleka takataka za mipira. Jibebeshe mizigo ya haramu. Jibebeshe mizigo ambayo haikusaidia khera. Wewe beba tu, beba tu, ila ipo siku utakuja kujuta. Kimbieni tu darasa za dini, yazoeni mawaidha tu, ila ipo siku. Ndugu zanguni, mdomo nao, ulimi ni unapeleka taarifa kwenye moyo. Na ndio maana mwanadamu akiamka asubuhi, viungo vyote vinalalamikia ulimi. Ittaqillahi fina, si ndivyo hivyo? Ewe ulimi, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, tunakutegemea wewe. Ukinyoka na sisi.
Ukipinda na sisi tumefanya nini? Ulimi una nafasi ya kupeleka unachozungumza sana mdomoni ndio kinachoenda kwenye nini? Kwenye moyo. Uangalie mlija huo. Acha kucheza mwanadamu. Sasa moyo wenyewe nao umepewa kazi ya kutafakari. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Aya ukizisoma zinasema katika haya maneno ya Allah na mihekima yake iliyoshiba yatapatikanika mazingatio kwa watu wenye nini? Wenye kutafakari. Wako wapi watu wenye kutafakari? Leo watu wanatafakari mipira, wanalia na mipira. Kufungwa kwa Man U goli 6 watu wanalia. Yanga kutoa draw, washabiki wamerekodiwa wanafanya nini? Wanalia. Mnalilia Yanga? Mnalilia Man U? Nyinyi mnavuta bange nyie? Mnakula ganja? Unyonge gani umewakuta nyie? Baya zaidi ukija katika maeneo kwenye Waislamu wengi, wanaojua Viarabu wengi, wanaojua dini wengi, na wajinga nao wa mipira nao wengi. Mnasemaje Zanzibar hali ipoje? Hebu niambieni, maana Zanzibar kuna baadhi ya watu wana mtazamo kwamba bara hawana dini. Kuna mtu mmoja nimemsikia leo anasema bora mlevi wa Pemba kuliko shekhe wa bara. Yaani kalegea kweli kweli. Yaani watu wanasema yani bora mlevi wa Pemba na daraja kuliko shekhe wa bara. Ndio mnavyotulinganisha hivi. Haya, lakini Allah anaona. Kwani huku mateja hamna? Kwa mateja huku nao bora kuliko shehe wa bara au? Malizeni tu. Bora teja la Zanzibar kuliko shekhe la bara. Kweli? Haya, Allah anaona. Allah anafanya nini? Anaona. Ni misemo anasema huko. Sijajua kama ni kweli ama unajiridhisha. Mdomo unapeleka takataka mambolea. Sasa baada ya kuonesha shukrani ya viungo hivi, Allah akasema mwisho la'allakum tashkuruna, ili mpate kufanya nini? Kupitia masikio mfanye nini? Shukrani ya masikio ni kusikia maneno ya nani? Je, masikio yetu yanarejesha shukrani? Hebu angalia matumizi yako ya sikio kwa kutwa nzima. Allah anasema ukizisoma haya, inna fi dhalika la ayati liqaumi yasmaun, wanaozingatia maneno yangu ni watu wenye kusikia. Okay, hebu liangalie sikio lako kwa kutwa, ni kiasi gani linasikia maneno ya Allah na ni kiasi gani linasikia upuuzi wa mipira, miziki na masizon. Hebu sema na moyo wako. Allah akuandike kuanzia mzungumzaji mpaka na nani na msikilizaji. Hebu fanya tafakari, maneno haya yanapita na kila mmoja na malaika wangapi jamani wanakurekodia. Sema na moyo wako, masikio yako yanasikia maneno ya Allah? Macho yako, hebu sema na macho yako, ni kweli yanafunua msahafu? Ama hata kwenye simu unasoma Qur'ani? Ama una kazi ya kuangalia migemu upumbavu tu? Muda wote upo kwenye season, anakwenda Dragon katika mji wa Lancashire, mara mabinti wawili wakasimama, baruti kalipuka, vumbi kali inatoka, picha tamu inaoja kutoka Arusha, ukikosa ujinyonge kwa upumbavu. Hivyo una akili wewe? Unakubali bongo lako liwe uwanja wa vita wa Ibilisi? Yaani Ibilisi anatumia bongo wako kama uwanja wa vita, anafanya maangamizi na wewe unachekelea. Falyadhaku qalila walyabku, chekeni kidogo, chezeni dini, ila mtakuja kulia siku ya Kiyama. Mmeamua kupenda mipira mpaka mnavaa na jezi. Na nyinyi nayaona maspoti pesa tayari hapa. Tuseme inna lillahi. Mabwana, mlovaa mifulana ya Sport Pesa ama mlovaa mifulana ya Mbet, la Sport Pesa moja tayari naliona humu ndani. Wallahi tuko msikitini brother, usirudie tena kuvaa fulana hilo. Tunakwambia tunakupenda. Kama ulikuwa ujitambui Muislamu wewe uko Zanzibar na mnajua dini huko Zanzibar wenzetu. Sport Pesa ni kampuni la kamari. Yanga ameingia mkataba na kampuni la kamari linaitwa Sport, mkataba wa bilioni 10 na ngapi? 12. Mkataba miaka mingapi? Mitatu. Na mniwekee chini baba. Simba kaingia mkataba na kampuni la kamari linaitwa M-Bet, mkataba bilioni 20 na ngapi? Na 6. Mkataba miaka mingapi? 5. Kwa Kwa hiyo unapovaa fulana SportPesa, tafsiri yake unatangaza kamari. Sasa kwa ujeuri mpaka msikitini unakuja kutangaza, unasimama mbele ya swala, inna swalati. Hebu tuende pamoja. Inna swalati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi. Unamwambia Mwenyezi Mungu kwenye swala, labda hujitambui. Mwenyezi Mungu, swala yangu, maisha yangu, ibada zangu, uhai wangu, vyote kwa ajili yako. Alafu unambonga mspoti pesa, ila kamari na kutangazia godi hiyo. Mnajitambua Zanzibari? Wabara mnasema hawana dini, vipi na nyie sasa? Acha tu mwalimu, tulia tu. Kwa hivyo kuvaa SportPesa, Allah anasemaje? Innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijsun min amali fajtanibuhu innama shaitan yuridu an yuqi'a bainakum al-adawa wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah, si ndivyo hivyo? Wa iqami sala fahal antum malizieni basi, fahal antum, mtaacha? Manake acheni aka ulevi, kamari, kila kitu. Sasa kamari, Allah anakataza kamari. Muislamu unavaa fulana inatangaza nini? Tena sheria ya dini haitaki mtu kuja kuswali na fulana yenye nini jamani? Yenye maandishi maandishi hayo mnayajua mnayajui Wazanzibari? Mnakwamia wapi sasa? Nyinyi mmehama kwenye maandishi, mmeenda hadi kwenye, yani mmepiga bonge la overside mpaka na SportPesa. Allahu akbar, mi boya. Brother, kama unajitambua kuanzia leo fulana hiyo vua. Na kama kuna mtu kavaa fulana la Simba mbeti naye afanye nini? Avue. Kama uelewi basi utaelewa siku ya kiyama. Yaani kama uelewi unasema kasema tu yule. Wewe nenda kalindie kuvaa. Mtu anakubali kununua mafulana yao haya yanauzwa 30,000 na ngapi? 35. Kanzu jamani shilingi ngapi? Yaani vazi 5,000 ulielewi, unaelewa vazi la kamari. Hiyo akili bange. Hii bange. Acheni kuvuta bange nyie. Sasa sijajua hamjielewi, hamjui kamari ni haramu, ama ndio mapenzi ya mpira yako juu kuliko Mungu na Mtume. Haya. Sasa sije kale Shehe wa Bara mlevi wa Pemba bora kuliko Shehe wa Bara. Haya, twendeni. Ndugu zanguni, tunaendelea. Sasa Allah anasema wala taqfu ma laysa laka bihi inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu. Msithubutu hata kwa bahati mbaya kuliendea jambo lolote la kiibada ambalo jambo hilo hamna nini elimu nalo. Allah hataki tufanye ibada yoyote bila nini? Atakayefanya ibada bila elimu, atakayeamua kuchukua sheria mikononi akaiendea ibada yoyote hali ya kuwa hana ujuzi, mtu huyo Allah amemwandalia siku ya kiyama aende akamuulize. Inna sam'a, cha kwanza kuulizwa nini jamani? Masikio yataulizwa. Unyonge gani uliwakuta tuliwawekeni kwenye mwili wa huyu mtu ili msikie maneno yetu? Masikio yatasema, ya Rabbi, huyu alituteketeza, alitunyima nafasi ya kusikia maneno yako, alitupeleka kwenye mpira. Kwa hiyo sisi ni watu wa mpira tu. Moyo, macho atasema nilikosa nafasi ya kusoma Qur'ani, mimi ni kuangalia game kwenye simu, picha za ngono na kuangalia miziki na nini na mipira. Tulipeleka takataka kwenye moyo, ya Rabbi alitufanyia dhuluma huyu. Haya, moyo utasema, ya Rabbi, ulinifanya mimi kuwa injini kwenye mwili, viungo vyote vililala, mimi nilifanya nini? Nilipiga mzigo masaa 20 na ngapi? Niliponyamaza mimi, huyu mtu akawa jina lake ni nani? Marehemu. Lakini nilifanywa bonge la dhuluma, sikupewa nafasi mimi senta ya kutafakari, nihuzunike, nimwambie macho mwaga michozi kwa ajili ya jina la nani? Ila nilidhulumiwa kwa kuwa takataka zilinizidi. Ujasiri uliobakia kwangu ni kuiambia macho ya mwage michozi kwa sababu Yanga katoa draw na Al Hilal. Jivutisheni bange tu.
Sijui mnanielewa wapenzi? Haya maneno yaingie vizuri, alafu siku ya kiyama aje atoe ushahidi. Atakayeendelea kujiteketeza kupitia viungo vingapi? Huyu ajiandae kumjibu nani? Allah siku ya kiyama. Ndugu waumini, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum aynun la wa lahum adhanun la ulaika bal hum adallu. Tutawateketeza jahannam kwa viungo vitatu hivyo hivyo. Hapa nimecheza na tatu mara ngapi? Tumetolewa katika matumbo ya mama, tumepewa viungo vingapi? Hatutakiwi kuendea ibada. Siku ya kiyama vitaulizwa viungo vingapi? Na sababu ya watu kuteketezwa motoni ni kwa sababu ya viungo vingapi? Hii ni tatu mara tatu, ishi nayo hiyo. Baada ya kusema hayo, kama kuna eneo umma una deni kubwa la kukosa elimu, kama kuna eneo umma ujiandae kusimama siku ya kiyama, hautakuwa na hoja ya kujitetea. Zipo ibada nyingi tunaziendea, hatuna haja ya kuzisoma. Moja ya ibada inayoongoza kwa Waislamu kutokuwa na elimu ni ibada ya nini? Ya ndoa. Ibada ya ndoa. Qala Allahu Ta'ala, ar-rijalu qawwamuna. Nimeoteua ni wanaume ndio mu viongozi wa nini? Wa familia. Ili patikanike nidhamu ya Uislamu, dini, heshima ya jamii, ni pale wanaume mtakaposimama kwenye nafasi zenu, muwe viongozi. Na nimewaumba katika umbile ambalo linatosha kubeba majukumu. Katika biolojia wanaume tuna kichocheo kinaitwa testosterone. Ni kichocheo ambacho kinamfanya mwanamume awe na maumbile magumu, afanye maamuzi magumu na afanye kazi ngumu. Kuna kazi tatanisha anafanya mwanamume, mwanamke hawezi. Kwa mfano ukuli, Zanzibar kuna kuli mwanamke? Zanzibar kuna kuli mwanamke? Zanzibar mshaona msukuma mkokoteni mwanamke? Zanzibar kuna bodaboda mwanamke? Hamna. Kutana semi anaweza kuita mama mama hii ya uso. Ki mwanamume anaminya tu namna hii. Haya ni maumbile ya wanaume. Tumepewa haya ili tufight, tufanye nini jamani? Tupeleke tonge nyumbani. Sasa wanawake tutakaweza kuwaongoza tufike salama akhera. Fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima, lazima wawe wema, watiifu na wanajistiri, waaminifu. Sisi uongozi wetu mkono kwa mkono mpaka peponi. Allah anajua kupitia uongozi kuna wanaume hawatofika salama akhera. Yaani kuna watu ndoa zitawaangamiza siku ya kiyama kwa kukosa elimu, wakakosa kusimama kwenye uongozi wake. Mtakaotoka nao salama kiyama lazima wawe wema, lakini wawe watiifu. Kwa nini wema? Ninyi wanaume mnawajibika kulea ndugu zenu, ninyi mawalii. Ikitokezea dada yako amefiwa ama ameachwa, baba hayupo ama baba nguvu hana, haki ya dada na watoto zake arudi kwa nani jamani? Kwa kaka. Haya, nyumba zetu zilivyo, dada yako akiachwa na wapwa zako wanaweza kurudi mbanane nyumbani? Wanaweza? Tumepigwa tujapigwa? Tumbakia msikitini tu, Allah, bonge la unafunga swala kwa mkwala, Allahu Akbar. Nyumbani mdogo dogo kaa pilitoni, huna hata sauti, unaonekana wa maana msikitini, lakini umeshikwa na mkeo nyumbani. Wewe amka hapo. Mnanielewa vizuri Waislamu? Kwa hivyo kwa taarifa, mke mwema kuunganisha na wazazi wako. Kuna watu baada ya kuoa wanakosa radhi za nani? Za mama zao. Tutachambua leo, tuseme inshallah. Nyinyi punguzeni papara za kukimbia, alafu msituzoee waadhiri. Maneno ya Mungu hataki kuzoeleka. Kama kuzoea angezoea Bwana Mtume Muhammad. Alimwambia Ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani, iqra alayya, nisomee Qur'ani. Nitakusomeaje kwako imeshuka, lete vitu. Faqaratu alayhi surati Nisa'i hatta balaghtu al-aya, nikamsomea sura ya 4 mpaka nikafika katika aya inasema, itakuwaje Muhammadi, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Muhammad, itakuwaje siku ya kiyama kila mtume aje ushuhudie umma, na wewe utakuta umma ulioachia dini, wale uliowatangazia al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Waraditu lakumul islama dina. Utaikuta dini ama utakutana na washabiki wa mipira wanaovaa mpaka jezi za Sport Pesa msikitini? Maneno haya Muhammad kaelewa, anamwambia Ibn Mas'ud, amsik yakfi, inatosha. Faidha ainahu tadhrifani, machozi yanamtoka Mtume. Mtume atalia kiasi gani siku ya Kiyama? Lau angeambiwa Mtume apewe fursa aje auone umma, akute watu msikitini wanakimbia darasa za dini kwa sababu ya mipira, atalia kiasi gani Mtume? Waislamu, nayaomba na viomba viungo vitatu vichukue ujumbe huu. Nayaomba masikio, nayaomba macho, na uomba moyo utafakari ujumbe huu. Ndugu katika imani, kwa hivyo sasa mke anayetajiwa kwako ni yule mwema, akuunganisha, asababisha ukose radhi, lakini awe mtiifu, awe anajihifadhi hata kama haupo. Yani mke unahitajiwa katika maisha yako awe mwaminifu, hata ukiondoka hijabu anavaa kama ukiondoka hata mali zako anaangalia kama kawaida, jambo ambalo leo wanaume wengi tuna wanawake sifa tatu hizo kwao hazipo: wema haupo, utiifu. Upate mke ukimwamrisha jambo anakutii, hijabu anavaa, darasani anaenda, season staki anaacha. Hivi unajisikiaje? Ule wanaume wako utauona uoni? Leo wanaume wengi hatuoni wanaume nyumbani, hatuna sauti za kuamrisha wake waswali. Wanaume wengi kama kuna balaa litateketeza watu, huwa tunasomea hadithi, Mtume alienda kaonesha wengi motoni wanawake. Sasa ngoma itageuka, watabakia wengi motoni wanaume, sababu hawajitambui, anashabikia mipira tu, mnyama mnyama mnyama, hayana hata program ya dini nyumbani. Hawa ndio wanaume waliotangazwa na Mtume hawa, waje wasimamie nyumba ndio hawa, ndio hawa. Tuna ratiba ya dini majumbani. Sheria ya dini, mwanamume hutakiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini, isipokuwa kwa nini? Haya, wapi alikuruhusu wewe Mwenyezi Mungu uende kwenye mpira baada ya swala ya Isha? Hebu tuulizane msikitini, kama kuna mwanamume humu anaenda kwenye mpira baada ya swala ya Isha, tuambie Mungu gani kakufundisha? Umeamua kuchukua sheria mikononi? Wallahi, Mwenyezi Mungu, nafikisha ujumbe huu kwa kila mwenye masikio. Kuanzia leo asitoke mtu kwenye kizingiti cha msikiti isipokuwa malaika wamwandikie taarifa yake. Kama huna dharura ya kisheria, aidha una biashara inavuka saa 2, unapaki gari kazini, kama huna, unaenda kuteketeza muda kwa ajili ya mpira, alafu huna kikao na familia ndani, huna ratiba kukaa na mke, unachukua sheria mikononi, unakwenda kwenye mipira. Kuanzia leo koma, koma, koma. Hebu turudie tena, kuanzia leo, imbeni, kuanzia leo. Sijasikia vizuri, kuanzia leo. Kuna mmoja hapo, mawaidha gani hayo? Tena ukome wewe. Wallahi nazungumza tuko msikitini. Mwenyezi Mungu nakuomba maneno haya siku ya kiyama yaje atusimamishe mahakamani. Alafu apatikanike mtu ambaye ana masikio kasikia maneno yake kutoka hapa, ah bwana wewe maliza utaweza yote. Naenda kucheki game tu mimi. Nenda tukacheki. Lakini wallahi tutasimama siku ya kiyama. Hakuna dini inaruhusu kuchezea chezea dini watu namna hii. Dini ila alladhina amanu wa amilu, ni wale wanaonesha imani yao kwenye vitendo. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu. Nyi unyonge gani umewakuta nyie? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Allah anauliza, mnapata wapi jeuri ya kumwasi Allah wakati ninyi ni marehemu watarajiwa? Siku ya kiyama mahakama inawasubiri. Enyi watumiwa, mnawezaje? Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, sivyo hivyo, mnajitia katika hasara nyie. Lau mngejua kwamba ninyi ni marehemu watarajiwa na mtarudi kwa Allah. Lau mngejua ninyi kama wewe sio mtoto wa marehemu, wewe ni mjukuu wa nani? Wa marehemu. Walivyoondoka babu zako, baba zako, na wewe upo kwenye foleni. Unarudi vipi kwa Mola wako aliyekuwa huna dini wewe? Hivi ni halali kuteketeza viungo vitatu ili ndoa isimame? Qala Rasulullah sallallahu alayhi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an.
Kila mtu ni mchunga kwa nafasi yake, kila mtu ajiandae kutoa ripoti ya uchunga siku ya nini? Ya Kiyama. Wa kwanza maimamu baba wanatajwa kwenye hadithi. Fal imamu ra'i, maimamu ni nani? Waandae taarifa itakayosoma siku ya Kiyama walivyosimamia dini. Nao waandae taarifa. Wa pili wa rajulu, Mtume anasema wanaume nao ni nani? Nao waandae nini? Taarifa itakayosoma siku ya Kiyama ioneshe siku naoa mke ametoka kwao yeye na dini yake anahamia kwako. Ole wako, dini ya mke jefie mikononi mwako. Ushajiandaa kujitetea siku ya Kiyama? Unazo program za kulinda dini ya mke? Unapokea mtoto wa watu, mzee wake kavuliwa majukumu, anakuja kwako. Je, unatosha wewe kuwa kiongozi? Leo siendi huko, lakini huwezi kuwa kiongozi ikiwa huyu unayemuoa mwenyewe hakujui daraja lako. Hivi jamani, utamheshimu mtu usiyemjua? Waislamu, utamheshimu mtu usiyemjua? Mtume sasa haikuwa kazi rahisi kusimamisha Uislamu. Kwanza aliambiwa aanze na utambulisho. Aanze na utambulisho, jiwe la msingi. Buni al-Islamu ala, Uislamu nguzo ngapi? Kaambiwa anza na shahada. Miaka 13 fanya utambulisho, la ilaha illa Allah. Miaka 10 na ngapi? Hilo ndio jiwe la msingi. Hakuna ibada itakayokuja kama tauhidi hamna, kama jiwe la msingi hamna. Hata swala, kama swala itawakuta watu hawana imani, hamna kitu. Kwanza ianze shahada. Kwa hivyo kumbe swala ilifanikiwa baada ya Waislamu kumjua nani Mungu nani Mtume. Ndio swala ilifanikiwa, zaka zote zikafanikiwa. Lakini nguzo zote nne zikaachwa miaka 10, ila nguzo moja ikakaa miaka 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo baada ya kumjua Mungu na Mtume, maagizo ya swala yalifanikiwa, maagizo ya zaka yalifanikiwa, maagizo ya somo yalifanikiwa, na maagizo ya hija. Hali ipoje kwetu? Haya, tumeenda kuwa viongozi kwenye ndoa. Hivi wanawake wanatuheshimu? Wanawake wanatuheshimu sisi? Wanawake wanatujua? Waislamu wenzangu Zanzibar, wanaume wenzangu, wanawake wanatujua sisi ni nani? Mnategemeaje wanawake waheshimu ikiwa hawajui? Ilikuwa sio rahisi watu kusimamisha ibada ya swala, zaka, saumu, hija kabla ya kumjua Mungu na Mtume. Mke naye akija kwenye ndoa, mahitaji yake ya kwanza akujue mani anta, we nani? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma tusalu almar'a yawm alqiyama an salatiha wa an ba'liha. Cha kwanza kuulizwa mwanamke siku ya Kiyama, swali la kwanza ataulizwa alivyozihifadhi swala zake ngapi? Swali la pili ajiandae, ataulizwa alivyomheshimu nani? Mumewe, sio baba yake wala mama yake. Sisi maswali mawili, la kwanza swala tano, la pili ulivyoweza kumheshimu nani? Baba yako na nani? Na mama yako. Wao sisi sio baba yao wala mama yao. Enyi wanawake wa Kiislamu, swali la kwanza mjiandae siku ya Kiyama, mtaulizwa mlivyoweza kuwaheshimu waume zenu. Baada ya kujibu swala tano waume. Je, wanawake wanayajua haya? Yaani mume ni zaidi ya baba yako, zaidi ya mama yako. Mume ana daraja kuliko baba yako, kuliko mama yako. Wazazi wengi wenye watoto wa kike hata wakiozesha bado elimu inatakiwa. Inaonekana wao nao wanajua wao wana haki zaidi kuliko mume aliyeoa binti yao. Baadhi ya wazazi wanaingilia nyumba za mabinti zao, binti zao walikoolewa. Baadhi ya wanaume hawana sauti kwenye nyumba, nyumba zinaendeshwa mchaka mchaka na kina mama mkwe. Kweli sio kweli? Semeni wasikie, mbona mnaogopa? Au niwasemee mimi sasa? Leo nilikuwa Radio Salaam. Radio Salaam adhuhuri mpaka alasiri. Miongoni mwa simu zilizoingia watu wanalalamika ndoa zao zinakufa kwa sababu ya mama nani jamani? Wa mama mkwe wanaingilia ndoa kuwatia viburi watoto. Binti akienda kwa kuzungumza ujinga, wanawahi kuwatetea mabinti zao, wakati binti mwovu, mwanamume hata ujitetee mwanangu, kabali tu jamani, hamna. Unatafuta maneno ya kukopa, jamani nimeoa juzi tu, hamna. Mali yenyewe umemekimeki kwa shida, mama anaangania mwache mwanetu, mzigo nimeuelewa huu, hamna. Jamaa lisemwalo kama sio kwako wewe na sio kwa mwenzako, ngoma hii inakuja kwako. Mbona kwa mwenzio mbali unakosema huko?
Enyi wanaume wahanga wenzangu, maana asona hili ana lile. Ndugu zangu, kwa taarifa, ili tuweze kuheshimiwa kwenye nyumba wake watujue. Hadithi zinamiminika. Ya kwanza hii hapa. Wajaat imra'atu ila nabii sallallahu alayhi faqalat ya Rasulullah ana waqidatu nisa'i ilayka hadha aljihadu katabahu Allahu ala rijal fa in yusayabu ujiru wa in qutilu kanu ahya'an 'inda rabbihim yurzaqun wa nahnu ma'ashira nisa'i naqumu alayhim fama lana min dhalika. Qal ablighi man laqit min an-nisa'i anna ta'ata zawji wa i'tirafan bihaqqihi ya'dilu dhalika wa qalilu minkunna ma yaf'alun. Hizi hadithi tunazipata hata kwenye taalimu libanati tumle, zipo tu, hazina shida. Mwanamke mmoja baada ya kukaa kikao cha kundi la wanawake wanajadili, jamani, wenzetu wanaume wanabonge la share kwenye dini, wakiumia wanalipwa, wakifa hawafi jumla, bal hum ahya'u inda rabbihim yurzaqun. Wenzetu sasa vipi? Mmoja akasema ngoja nikaulize. Kaenda kwa Mtume. Mtume, mimi nimekuja, mimi mwakilishi wa wanawake, tunajadili wanawake kuhusu akaunti yetu ya akhera. Wanaume wenzetu wana share kubwa ya amali kwenye dini, jihadi wanalipwa kila kitu, sisi tumekaa nyumbani kupika na kupakua. Itakuwaje akhera yetu kama kubakia nyumbani hakuna issue? Bora na sisi tutoke tuende wapi? Jihadi. Hawa wanawake mabwana, mnasemaje? Wana akili hawana akili? Wapo wanawake wanaokaa vikao hivyo? Zama za leo wapo wanaokaa vikao? Sasa hivi wanakaa vikao vya kwa waganga, kamati ya ufundi, ili upigwe mbele kamba nyuma kiboko, unaenda tu namna hiyo. Wanawake wanajadili akhera. Subhanallah. Mtume anawaambia, kawaambia wanawake wenzako ambao wajaja hapo wafikishie taarifa. Mwanamke yote atakayemtii mume katika zama ambazo wanawake wengi kiutii watakuwa wamefanya nini? Wamefeli. Wale watakao watii waume wakakubali kuolewa ndoa ya Kiislamu na akawa tayari kuishi nini? Hao watalipwa sawa na wale waume walioenda jihadi. Ila kitakachowaangamizeni wanawake wengi ni utii. Wanawake wengi mna elfu ya utii. Hadithi ya pili, Jabiri anasema thalathatu la yaqbalu Allahu lahum wala la yaqbalu lahum salatan wala yarfa'u lahum ila samai hasana. Watu watatu ibada zao hazikubaliwi wala swala zao. Wa kwanza al-abdu la'abiku min sayyidihi hatta yarji'a. Wa pili almar'atu sakhitu 'alayha zawjuha hatta yarda. Watatu wasakaranu hatta yafshu. Watu watatu swala zao hazikubaliwi na matendo yao wanayofanya mbinguni hayafanyi nini? Hayaendi. Mmoja wapo kwanza, mtumwa aliyomtoroka bwana wake mpaka arudi. Hao walikuwa mateka wa kivita kwa zama hizo. Lakini wa pili ni mwanamke aliyokasirikiwa na nani? Mpaka aridhiwe. Na watatu mlevi aliyeelewa mpaka pombe imtoke ajue anachofanya. Sasa huyu wa pili mwanamke. Hadithi hii inawafundisha wanawake swala mwanamke utii kwa mume uwe pale muda wote. Na mwanamke anatakiwa asilale bila kusawazisha faili yake kwa nani? Kwa sababu akifa aliyekuwa mume wake kamkasirikia, Allah hana haja naye. Wanajua haya wanawake? Hawa wanawake tuliokuwa nao hizi taarifa wanazo? Ayuma mraa matat wa zawjuha anha rad dakhalat aljanna. Mwanamke yote Mtume anasema anayefariki dunia aliyakuwa mume wake amemridhia, mwanamke moja kwa moja wapi? Peponi. Hadithi hii inawafundisha wanawake, mke hatakiwi kulala bila kuomba msamaha kwa nani? Yani mke awe na utamaduni, yani ikiwezekana night kabla ya kulala kuulize mume wangu leo nimekukosea nini? Umwambie 1 2 3, basi naomba unisamehe kabla ya kulala. Hanyi mnao wenzangu au nyinyi makandogo mnao? Nyinyi makandogo Zanzibar. Mlevi wa Pemba bora kuliko shehe wa bara. Mnanielewa? Mshakuwa na wanawake wamefikia kiwango hicho hawalali bila kuomba msamaha. Sasa mtu mmoja wakati natoa mada alilia, huyu mzee mwanae alifiwa na mke. Sikiliza mkasa. Mambo ya mikasa haya hatari sana. Mzee anasema mwanangu ameoa mke aliyefundwa na wazee wake na alipitia madrasa, alijua thamani ya nani. Siku hiyo kamuudhi mume, kaomba samani, mume kauchuna. Mume kalala. Yule mwanamke akachukua beseni la maji kaliweka, akaliweka miguu, kakaa kitandani na bembeleza, mume wangu nisamee, mume wangu nisamee. Kile kitendo cha kumpiga piga mume msamee ndo anambembeleza afanye nini? Mume kalala. 7 za usiku mume anashtuka kumwangalia mke, anaangalia miguu inaloa kwenye beseni, Uso unaloa kwa michozi. Mke wangu kulikoni? Anamwambia siwezi kulala, mimi nimesoma madrasa, nimeandaliwa katika darasa la Bwana Mtume Muhammad. Mwanamke yeyote aliyokasirikiwa na mmewe, kama mwanamke huyo akifa ama mme akifa aliyekuwa hajamridhia, huyo hana kheri mbele ya nani? Kwa hiyo mimi siwezi kulala, kama umeniamulia mimi nitakesha. Mabwana, tuulizane. Tuulizane sasa huku. Mshewabara na mlevi wa Pemba, tuulizane huku. Wangapi mna wake ambao wanaweza kuloweka miguu kwa sababu ya kutafuta msamaha? Baba, kumbe bado tuna deni kwenye dini, au mnasemaje mabwana? Basi yule bwana akajikuta siku hiyo akamsamehe mke, akafurahia sana, akamwambia mbona wewe kwa nini? Kasema hili kwangu jambo kubwa sana. Laiti ungejua hili jambo kwangu ni nini kubwa sana. Haya, wakalala. Kulala ilikuwa kawaida, yule mke alikuwa anatangulia kuamka kuanza kumwamsha. Siku hiyo ratiba imefanya nini waumini? Imbadilika. Katangulia kuamka mwanamume. Anaita mke wangu, mke wangu hapati jibu. Mke wangu, mke wangu hapati jibu. Anagusa miguu ya baridi, anakuja kwenye moyo, inna lillahi. Allah hakutaka mke afe aliyekuwa hana radhi ya mumewe. Kaomba sana samani, kumbe ndio ilikuwa siku yake ya kurudi kwa Mola. Huyu bwana alilia sana. Kwa nini kalia? Anaangalia zama za sasa. Mabwana mnasemaje? Kuna wanawake washafikia hapo? Mama zangu kama mpo huko, nani keshafikia hapo? Hebu jishaueni kidogo huko. Mmoja tu aseme mie. Yaani bado tuko mbali na dini. Eti imam, dini inatudai hatudai baba? Tuko mbali sana na dini mabwana. Wanawake walikuwa sasa hivi ukimwambia umenikosea, haya nisamehe, ndio anaomba msamaha huyo. Ukichelewa, kwani wewe malaika wewe ufanyaje makosa? Ah, nimekuzoea. Ndio anaendelea kuomba msamaha hapo. Mwisho anambia amina, utajiwaga mwenyewe tu linalala. Hawa ndio tulikuwa nao. Sijajua huko Zanzibar nyie, huko najua nyie dini iko vizuri, nyie hamna tatizo. Huko hata talaka hamna kwa sababu nyie dini si mnajua vizuri. Ila bara ndo mtihani. Haya, tuendelee. Mabwana, sasa maneno yako mengi ya kusema, lakini aya Mwenyezi Mungu inasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Enyi mlioamini, wanaambiwa wanaume hapa, sio wanawake. Enyi wanaume, okoeni nafsi zenu na muokoe nafsi za nani? Za familia zenu. Maana yake wasimamieni wake, wajue nyinyi ni nani, ili dini isimame kwenye majumba. Msikubali kutawaliwa. Kanuni hii muishi nayo, mkikubali mmeangamia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijal minan nisa'i. Muttafaqun alayhi. Hadithi amezungumza Usama bin Zaidi. Niingia katika Riyadh Salihina, nenda katika mlango unaozungumza haki za mke na nani jamani? Hii hadithi iko mwisho wa mlango, kasomeni huko. Mtume anasema naondoka Muhammad, naondoka Muhammad, naondoka, sijawaacheni bomu litakaloteketeza wanaume siku ya kiyama kuliko wanawake. Allah anafunga msumari, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan fakhdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto ni nani? Ni maadui, chukueni tahadhari. Tunachukua tahadhari sie? Tahadhari yenyewe ni uchunga, kutawala nyumba. Tumetawala, tumetawaliwa. Sasa tahadhari hii tunaanza kukanywa, tusiwachukulie poa wanawake, ni maadui. Wewe hata kama ana TV chogo na kutingishia, mwambie wewe adui. Si mnanielewa nyie? Tusiwachukulie poa, baba, tuko pamoja. Uadui na fitina za wanawake, namalizia muadhara wangu, ziko maeneo mangapi jamani? Wa kwanza, baba, kama adhana tayari wadhini bado eh? Asante. Jamaa, mnanisikia wapenzi eh? Uadui na fitina za wanawake ziko maeneo mangapi? Manne. Angalia ndoa yako katika maeneo manne, unachomoka ama ushadidimia? Eneo la kwanza, wanawake wengi leo wakija kwenye ndoa, sisi tunawaseti waje kwenye ndoa ili tuishi maisha ya dini, wenzetu wanakuja kutupindua.
Tulizoea kusikia mapinduzi Zanzibar tukiwa bara huko. Mapinduzi wapi? Kumbe mapinduzi mwanangu yapo kwenye ndoa. Watu wamepinduliwa kichwa chini, miguu juu. Hivi ninavyoongea, pokeni taarifa, kuna wanaume kwenye majumba badala ya kuwa watawala wamefanya nini jamani? Wametawaliwa. Kipimo ukitaka kujua ushapinduliwa. Kama huna uwezo wa kumwamrisha mke aswali swala tano, wewe umepinduliwa. Usitafute kwingine, yani wewe mwenyewe sema na moyo wako. Kama huna uwezo wa kumdhibiti mke avae hijabu, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, mke aliolewa hatakiwi kuonesha mapambo yake isipokuwa kwa ajili ya nani? Kama una mke kakugomea, anavaa nguo za kubana, anavaa vipini, anapaka mishedo barabarani, anapaka mipiko barabarani, na wewe unaswali swala tano, Allahu akbar. Wakiitwa wanaume usiitike, subiri wakiitwa wanawake sema hey. Sababu kanuni ya mwanamume anatawala. Ila kama huna sauti ya kuheshimika nyumbani, kama umeshindwa kudhibiti masizoni, maibilisi yanachezea nyumba yako, Qur'ani haisomwi, mke anaangalia misizoni na wewe ndio unalipia kingamuzi, na unatoka msikitini na tasbihi lako, subhanallah subhanallah. Yeye unafika nyumbani kamati ya chini, kamati ya juu, subhanallah. Yaani wewe bonge la pimbi. Na bwana niangalieni basi. Wewe umepinduliwa. Kama ulikuwa hujaambiwa ndio leo tunakwambia. Tuseme inshallah. Wewe bwana itika hapo. Umepinduliwa. Ukijiona mke nyumbani anachomoka chomoka kukuomba ruhusa, wewe sio nini, na umekubali matokeo. Mmoja kamchukua mtu baada ya swala dhuhuri wakale chakula nyumbani. Kufika nyumbani kakuta kufuli, kaanza kujitetea, lakini hakwenda mbali huyu. Yupo jirani tu. Nusu saa jamaa anahangaika, hakwenda mbali huyu. Ushapinduliwa. Yaani hata mke wako anatoka, wewe taarifa ya kutoka mkeo. Kama ushafika maisha haya wewe umepinduliwa. Yaani katika wanaume wewe haupo, upo kwa mademu. Ila hapa najua nyinyi hamna tatizo, nyinyi mko vizuri. Kwa hiyo uadui wa kwanza wanawake ni kupindua serikali, na wanayahalalisha mapinduzi haya haramu hata kutumia ushirikina. Wanaume wengi leo tunakula dawa. Hujala chakula unakula dawa, hujaoga unaoga, hujalala unalia. Tena kuna dawa wanapewa, wanaambiwa wakachukua na kipande cha nyama wakiweke sehemu wanazijua wenyewe, kikae kule siku 7, hataki kukutana na hedhi. Anakichomoa, anakuja kukangia mipilipili kibao milimao, anakuwekea kitoweo ule na chapati. Ukishakula mwenyewe tamu kaisha huyo. Na kuna jitu limenyamaza tu. Shekhe, mke wako mbona anakwenda uchi vipi? Watu wanaunga bando. Hamna, mnamuonea wivu. Mijitu hiyo ipo haipo hiyo? Yaani kuna jitu na swali msikitini, ukimwangalia mke wake shagala bagala. Hao watu wapo, wewe inuka hapo niangalie. Wewe umepigwa leo ndio tunakunasua. Niangalie sasa unainamia chini. Hatari sana. Eneo la pili la uadui na fitina za wanawake ni katika wazazi na ndugu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi, la'ana Allah man qata'a rahimahu. Mtume anasema amelaaniwa kila mtu mwenye kukata udugu wa nini? Yaani ukikata udugu wa damu wewe unafanya nini? Unalaaniwa. Kukata huko hiyo kwa sababu ya ndoa. Kama mke kakudhibiti, ndugu zako hawana chao kwako. Haya, tuulizane Zanzibar, nipeni uzoefu. Nyumba nyingi baina ya ndugu wa mume na ndugu wa mke, ndugu wapi wanafaidi mafao ya ndoa za watoto zao? Hebu fungukeni basi. Brother, naeleweka swali? Yaani nyumba nyingi wamejaa ndugu wa mume, ndugu wa mke. Bonge la pini hilo. Nyinyi wenye nyumba, wewe mzee hapo niangalie vizuri. Angalia ndugu waliojaa nyumbani kwako, wa mke au kwako. Umepigwa mbele kamba, nyuma kiboko, unapelekwa tu. Ukija msikitini unaonekana mtu wa maana, kumbe huna maana yoyote. Jani chane chane. Hizi zama za kuambiana ukweli au mnasemaje mabwana? Kuliana liana hapana. Tuambieni ukweli tu. Kwa hiyo kuna watu majumbani mama zao hawana nafasi. Mama wa mke ndo katawala nyumba.
Lakini mama wa mume hana chake. Bwana mmoja kaja mama yake mkwe Dar es Salaam kumuuguza, anaumwa, kashikiana na mke wake amemtibia mpaka akapona. Anamaliza kuondoka, wamekaa shura, huo wanafanya maamuzi yao kishura, tumpe shilingi ngapi? Laki. Kenda akachukua laki wamempa. Baadaye anakuja kuugua mama wa nani? Wa mume. Wiki moja ya pili mke kachoka. Kawaida mgeni aanze kumsalimia, mwenyeji aanze kumjulia hali nani? Sikio la timu imebadilika, mama akaanza kumsalimia mkwe wake, mwanangu salamu alaykum, kimya. Mwanangu salamu alaykum, nimesikia. Akufukuzae. Mama anamwambia mwanae wa kiume, mwanangu inabidi niondoke, majani yameota shamba. Mama mbona unaumwa? Ah, naondoka. Anashindwa kumwambia hapa huna mke, una jini kibwengo makata jini maiti. Anamwambia mama mke wake, mke wangu mama anataka kuondoka. Eh, sawa. Mbona mama anaumwa? Si mwenyewe anataka kuondoka, anamng'ang'aniza. Jamaa anaona kabisa ngoma, yani mamangu hapa hana chake. Jamaa akafikiria, tumpe shilingi ngapi? 20. Mbona mamako lake? Nishakwambia maisha magumu. Mtafutaje hela wewe, ila mpangaji bajeti nani? Mke anazama ndo 20 anampa mamako. Mama anachukua ile hela, ananyamaza. Yule bwana imemuuma sana, alimkatizia mbele mamake na kumjazia laki. Haya, wangapi tunaongeza? Wangapi tunawajazia mama zetu hela? Hivi nyie muoni ndoa zinatuangamiza? Mapenzi gani wanawake? Mnakuja kwenye ndoa, mnatufarikisha na mama zetu, mnatulisha dawa, tunafukuza ndugu zetu. Mama zetu hawakai kwenye majumba. Akija mama mkwe anasumbua, matatizo yote anayo yeye. Akija mama yako, mnatuseti tuwatumikieni, tumewakosea nini? Hamjazinduka tu nyi bado? Ndio nyie kukimbia darasa za dini hizi msikitini. Mtaswali sana. Atadiruna mamuflis yawm alqiyama. Mtume anauliza maswahaba, mnamjua ufilisika? Ni yule mtu ambaye ameswali swala tano, lakini akija siku ya kiyama ana bonge ya tuhuma, akamtukana huyu, akamtukana huyu, na hata yule aliyokosa radhi ya nani jamani? Ya mamake. Mtaswali sana sijda huku mkichoka, sujudieni uchogoni huku, siku ya kiyama hii ya uso. Ndugu katika imani, eneo la tatu haraka haraka, uadui kwenye ukewenza. Wenzetu wamesimama kuleta balaa kwenye ukewenza. Wanachofanya ni kwamba wanaudhoofisha ukewenza, ushirikina sana. Tena hata Zanzibar kuna kwa baadhi ya wanawake nao wanakwenda kwa waganga wa nini? Nilikuwa Pemba, nimefanya muadhara Chake Chake, nikaenda Micheweni, nimeenda Wete, nimezunguka vya kutosha Pemba. Kwanza nimerudi, nilialikwa kwenye jitimai, na mimi nilikuwa msemaji katika miongoni mwa wasemaji ndani ya viwanja vya nini jamani? Vya jitimai. Yaani kuja kwangu hapo Unguja nimealikwa kwenye jitimai, nimesema nimemaliza. Sasa nikamwambia ngoja nisalimie misikiti miwili mitatu hapa. Unaona eh? Alafu baada yake ndo nifanye nini? Aidha nigeuze tena Pemba au niendelee na darasa. Lakini umma una deni kubwa la kutokuwa na elimu ya ndoa. Mnasemaje, kweli uongo? Haya, pokeni taarifa. Miongoni mwa wanaochangia kuudhoofisha ukewenza, kweli wanawake mnatulaumu sisi wanaume sio waadilifu, lakini na nyinyi mnatupiga sana bakora za ushirikina. Ukigawa zamu huku mwanangu umeshazimiwa taa, jogoo wiki. Anaambia kokoliko wika siwezi. Wanatuzimia taa. Ukienda kule sehemu nyingine kabla ya 11 kokoliko, hapa nimeelewa. Hawa Allah atakwenda kuwasimamisha siku ya Kiyama. Kumbe mnalaumu wanaume sio waadilifu, kumbe nyinyi mnatulisha dawa. Akili sio zetu. Wanaume wengi kwenye ndoa akili sio zetu. Allah anasikia asikii jamani? Sehemu ya mwisho uadui wa wanawake ni kwenye watoto wa kambo. Yapo maeneo mengi, nachota manne tu tunamalizia. Tuseme inshallah. Sisi wanaume ukimkuta mwanamke na mtoto wa kambo unalea ulei. Ila wenzetu wakikuta watoto wanaume wanalea walei. Wapo wanaolea, lakini wanaongoza kwa roho mbaya kwa watoto wa kambo nani? Wanaume wanawake? Vitendo vingi vya ukatili kwa watoto wa kambo tunavifanya wanaume, wanavifanya wanawake. Wanawake. Nimeuliza kwenye makongamano kuna kina mama kama mia ngapi nilikuwa nao Pemba, nikawauliza haya, nyinyi wenzetu kuongoza kwa roho mbaya kwa watoto wa kambo, nyinyi ndio mnaokwenda leba, ndio mnajua uchungu wa kuzaa. Mbona mmebeba mioyo au mnakula bange? Sijui tukoje shehe. Bwana mmoja ameacha mke kaachia watoto wangapi jamani?
Huyu bwana dereva anakwenda Kongo mwezi, anarudi nyumbani mara hii. Siku hiyo karudi, aliweka ratiba kila siku nyama, siku ya pili maharage. Na akirudi mikaa michele ili watoto wake wafanye nini? Wale, hana shida. Basi siku hiyo karudi ghafla hajapiga simu. Kufika nyumbani kimetengwa chakula. Yule baba katulia, vitoto vimekuja vinamwangalia baba usoni. Baba akaviambia kuleni. Mama akasema washakula hao. Baba kakaza, waache wale. Vitoto vimeanza kupiga msosi mwanzo. Alafu baba mwenyewe Msukuma, si unajua ugali wa Sukuma eh? Unanenepa, lazima ule unachomekea. Vitoto vimefuta wote. Sasa kilichotokea yule bwana pale ndo katika akamwambia, mmoja akasema baba, sisi tulikuwa hatujala. Mama hajakwambia kweli. Mmoja, ngoja baba nikakuletee. Mama ametulisha ugali na mboga iliyochacha inatoa wadudu. Kitoto kimeenda kuleta ugali na mboga, mboga inaruka wadudu. Mume anamwambia mke kula, kashindwa kula hata tonge moja. Huyu baba pale pale michozi inamtoka akasema haya ndiyo maisha ya wanangu. Kenda kulala mabwana, hapo utakula utakula. Utakula. Yule bwana kenda kulala, sio kulala, kenda kuegesha tu hivi. Anamwangalia yule mwanamke, aamini, kakesha macho, yani hajapata usingizi. Asubuhi kapiga simu kazini, anaumwa aendi. Ibidi abebe vitoto akaongea nao nje ya nyumba, ndo nyinyi maisha yenu yapoje? Baba, tunamshukuru Allah kukuwezesha wewe kutufikia leo. Mama anachofanya kila ukirudi anaziba sisi tusikufikie, lakini hayo baba ndo maisha yetu unayoona hayo. Vinalia. Mmoja anamuuliza kwani baba mama alikuuzi nini? Mwingine baba mrudie mama, vyote vinamrukia. Baba mrudie mama, baba mrudie mama. Ni wanaume wangapi tunaangalia hali za watoto zetu majumbani wanaolelewa na mama wasiokuwa wao? Tuna muda huo? Hivi hamna taarifa baadhi ya watoto kwa mama wa kambo wapo mahabusu? Tunalewa na mapenzi bandia. Ndugu yangu, kama una watoto unalea na mke, hebu fanya uchunguzi. Wewe fanya uchunguzi wako wa ziada. Penye yake Allah atathibitisha, na penye batili atafanya nini? Atathibitisha. Sasa salamu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, watakaokubali kupinduliwa katika ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi ala halaka rijalu hina ata'u nisa, wameangamia wanaume wote watakapoanza maisha yao kutawaliwa na nani? Hata wakiswali swala tano msikitini, nyinyi si mnajua kuswali ndio ibada? Wewe swali lakini umepinduliwa nyumbani, wewe unaangamia. Na katika Sahih ya Bukhari anasema Mtume Muhammad, la yuflihu qaumun walau amrahum imraa, hawatofaulu kamwe wanaume ambao nyumba zao zinaongozwa na nani? Wewe unasalimika. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yanaendelea maneno salamu za maangamizi kwa kila mwanamume atakayekhiari kutawaliwa na nani? Na mkewe. Waqala Hasan rahimahullah, wallahi ma asbaha rajulun yuti'u imra'atahu fima tahawa illa kabahu Allahu fi nnar. Wallahi, na hapa anasema hazitofika zama pale wanaume mtakapokubali kutawaliwa na nani, basi Allah atawapindua siku ya Kiyama, atawadidimizeni motoni, kichwa chini, miguu juu. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ta'isa abidu zawja fa inma qila dhalika ta'isa abidu zawja, amewekwa mbali na rehema za Allah mwanamume anayekubali kuwa mtumwa wa nani? Wa mkewe. Fa inma qila dhalika, na si vinginevyo, pamesemwa tena, amewekwa mbali na rehema za Allah mwanamume anayekubali kutawaliwa na nani? Na mkewe. Li'annahu idha ataa, atakapomtii aka yake mume, atakapomtii huyo mke, fahuwa abduha, huyo anakuwa ni mtumwa wa nani? Wa mke wake. Ni wanaume wangapi majumba yanaendeshwa na wanawake? Leo wanawake wanavaa wanavyotaka, hatuna sauti. Kuna wanaume hivi ninavyozungumza wanakuja kuswali msikitini kama wabunge, yani wanawakilisha jimbo, yani nyumba nzima anakuja kuswali mtu huyo mbunge anakuja kuwakilisha jimbo. Allahu akbar, God, mimi mbunge. Wabunge.
Mmenielewa wazee wangu eh? Kuna watu wa bunge humu ila hawajapigiwa kura. Hizi swala za kibunge siku ya kiyama unapigwa nazo usoni. Hii ndio taarifa. Dakika ngapi kuswali? Nipate swali moja. Zimebakia dakika ngapi kuswali baba? Nataka maswali taka mawili tu. Haya. Naomba maswali. Mmenielewa Waislamu wenzangu eh? Naomba maswali mawili. Kama kuna sehemu mjanielewa ama katika uchambuzi wangu labda kuna sehemu haijakaa kidini baba eh? Dini hii mwenyewe ni Mungu na nani? Na Mtume. Na kila penye msomi pana msomi zaidi. Mimi hapa sio msomi ila najaribu tu nifikisheni Mtume anasema japo haya hiyo. Sasa inawezekana kuna sehemu labda mtu anaona haijakaa vizuri. Dini tuiweke vizuri ili watu wakiondoka hapa waondoke na vitu vilivyonyooka. Ama inawezekana sehemu nyingine hujaelewa, usije ukapata dhambi ya kwenda kumsengenya nje huko. Maana kuna wengine wanaamua kufungua darasa wapi? Nje, hamna hajasoma yule mbala. Sasa ni vizuri tuulizane humu ndani. Sababu dini sio mimi. Nasema kama mkinipiga swali likawa zito, sinaahirisha tu. Haya, nasema ulizeni wenye kujua ikiwa nyie. Sasa sinachomoka tu hapo. Jamani, nimeeleweka vizuri eh? Mwenzenu mimi ni marehemu mtarajiwa. Mimi ni marehemu. Shehe Nyundo yupo yupo yupo? Shehe Bacho yupo yupo? Mawaidha yao yapo hayapo? Yapo eh? Basi na mimi pia ni marehemu mtarajiwa. Na hatuwezi kukaa kila siku. Somo la ndoa pana mno. Ila kwa kukaa hapa msikitini hatumalizi hata mwezi, hatufanye nini? Hatumalizi. Na mimi mama aweza kanipa nafasi mwezi mzima kwa sababu darasa zingine nazo zina ratiba yake. Nafikiri mnanielewa vizuri eh? Kwa hivyo huwa sisi darasa hizi huwa tunaziweka kwenye vitu ambavyo hivi, kwa mfano mliposikia hapa kina mama wakisikia majumbani zinajenga hazijengi? Wake ukaenda kusikia darasa hili kuonesha kwamba nyinyi mnatupindua. Tunajenga hatujengi? Sasa haya hatujaacha ele, isipokuwa kwa wale itakaowapendeza. Hizi darasa huwa tunaziweka, tuna flash, lakini pia vitabu. Hatushughuliki na dawa sisi. Nafikiri naeleweka vizuri eh? Sisi tunashughulika na nini? Na moyo. Turekebishe majumba. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in. Kila jambo la dini Mungu amelitangulia kwa nini? Kwa elimu. Mada ya kwanza katika flash. Mada namba ngapi jamani? Namba moja, yajue malengo ya ndoa. Kila ibada ina malengo. Swala tanha anil fashai, saumu la'allakum. Basi na ndoa nayo ina nini? Ina malengo, yajue malengo. Somo la kwanza. Somo la pili, umjue nani wa kumuoa. Watu wengi kwenye ndoa wanalalamika wamefeli kujua malengo na hawajachagua watu sahihi, wamezoazoa. Hawajachagua watu sahihi, wamefanya nini? Wamezoazoa. Simenielewa? Sasa ngoma zinawatesa nyumbani. Lakini somo la tatu ndio hili hapo, moja wapo tumepiga hapa, inaitwa heshima ya nani? Yaani leo hapa mimi nimecheza na heshima ya nani? Ya mume. Weka hii mke ajue wewe ni nani. Wanawake wengi hawatujui. Nyinyi mnasemaje wanaume kwa darasa la leo? Wanawake wanatujua hawatujui? Peleka elimu, acha ubabaishaji. Lakini changamoto ya mwisho, ndoa nyingi wanaume wengi wamewakeza watu, baadhi ya wanaume. Yaani kama barabara ishapita masemitela, mafuso na magreda. Wewe ulioa unaenda kupisha bajaji. Hii bajaji barabara semi iteleweka bajaji. Mshanielewa maneno jinsi watu wa pwani? Sasa. Kwa hiyo kuna elimu. Kitabu cha kwanza kinakupa maarifa, kinakuambia mwongozo wa maisha ya ndoa. Yaani mke anapotakiwa ajiandae na mume anapotakiwa ajiandae. Maandalizi ni huko. Kitabu cha pili ladha. Mke mwenye ladha aliyokushangilia hapo hapo.